Umunezero gusubira kubana namwe banywanyi wa Black TV, ndabaramukije cyane, ndabaha n'ikaze mu kiganiro Shalom. Nkuko mubizi canke munabibona, umwaka uriko urarangira kandi hari ama événement menshi menshi asanzwe ariko arategurwa, bisaba yuko vy'ukuri dusapotinga bariko barayategura, tunamenya vyinshi ku yasanzwe ariko arategurwa. Uyu munsi rero tukaba tuza kuvugana kuri événement isanzwe ihari yitwa Christmas Dance. Ni bamwe bariko barayitegura, ni aba jeune. Vy'ukuri birakwiye ko aba jeune duhaguruka tugatora, tukagira choix mu byo tujamwo kugira vy'ukuri dushobore kurangiza umwaka neza. Rero murahawe ikaze. Tugende kumva ivyo basanzwe bariko barategura, mugumane natwe kugira mushobore kumenya vyinshi ku bijanye n'iyo événement. Turacari kumwe. Nkuko mubibona, nkaba ndi kumwe n'abasanzwe bariko bategura iyo événement. Umwe akaba asanzwe ari we ariko arayitegura, uwundi akaba ari we asanzwe ariko arategura, novuga abatamvyi nkuko muza kuvyumva. Umwe akaba yitwa Ivan, ndakuramukije.
Mwaramutse.
Undi akaba yitwa Justin, ndakuramukije, ndaguha n'ikaze.
Mwaramutse.
Nkuko mwavyumvise, ni Christmas Dance, ni événement isanzwe izoba le 29 décembre. Nkuko nabivuze ko hasanzwe hari ama événement menshi atandukanye. Iyo événement umuntu ayumvise yo kumva iki, yotahura iki?
Événement ni Christmas Dance, ni événement about ya dance. Ni événement isanzwe ihuza ya migwi myinshi itamba n'aba artiste ba gospel baririmba ya tuba tugira chaque fin d'année Christmas Dance, celebration ya Noël.
Musanzwe muri umwe asanzwe ariko araorganiza ino événement, ni kubijana na Christmas na Noel. Ni mu ntumbero iyahe mubitegura canke igize kangahe?
Iyi ni mu ntumbero ya evangelisation, kubera tuca twicisha evangelisation, ni about ya evangelisation, sababu watu wengi wanajua evangelisation tu ni kuhubiri, mais tunapitisha kupitia danse, kupitia muziki wa artiste wengi, ndio maana tunafanya. Na hii ni 5e edition ya 2019.
Kusikia kama ni 5e edition inasikilizika kama ni kitu sio cha mpya, ni kitu kikubwa sana. Sasa kuna wenye hawaelewi kabisa kama nani kupitia kudance inaweza ikawa nani gisi ya kuhubiri. Kwa kweli, kwa watu ambayo hawasikii hiyo, unaweza ukawaambia nini kama wewe ambaye unakuwa unatayarisha watu wa kudance?
Bon, kawaida mimi naweza sema kama danse, kuna watu wanajuaza kama danse ni kuchezea tu vile ya Chris Brown ama wale wa Usher, wa Jackson. Bon, na sisi kama wadanseur wa gospel, sisi tunaweza sema kama danse sio tu za wali, na sisi tunaweza create danse yenye iko mu gospel, sio ngo tunacheza miziki ya wale.
Mshaona kama inabadilisha watu kusema waokoke?
Ndio, yani kwa mfano mimi kawaida nimekuwaga danseur wa profile, yeah. Mwenzangu hapa ndio ameniletaga gospel, yani sikukuwa najua hata ya gospel kama inakuwaga, yani yeye ndo akatuletea hiyo ma 2016, nikaingia mgrupe yake, tukaenda mu competition 2016, tukafanyikiwa kuibeba hiyo kikombe, yeah.
Wapo ni sawa mudu na nisamee kwa kuchanga malugha, lakini sawa tu, kila mtu anasikia. Kusikia sasa kama ni edition ya tano, na ni kitu kabisa ambacho ni kitu kimeanza na kusema kifike leo, kimepitikana mu vitu ambavyo viko tofauti. Kitu gani unaweza kusema kama hizi naweza nikasema miaka 5 kwa tu mnaifanya na ni kila mwaka na wazo?
Kila mwaka ya kuanzia mwanzo 2015, najua ndo tumeanza hii edition ya kwanza hadi leo 2019, na kupitikana ma edition tunaanza tunafaa polepole polepole polepole. Mimi naona kufika leo hivi vraiment pako fasi fulani tushafika, pako fasi fulani tushafika ajili wakati tulianza mwanzo hasanzwe hari imigwi mike sana ya gospel, mais pour moment usanga hariyo imigwi myinshi ya danse, hariyo aba artiste benshi. First hariya munango nasanze nakoranye n'aba artiste bamwe bamwe nibazi banzi gusa wanacheza lakini hawajulikani. Ndo sasa hivi hii 5e edition unakutana kupitia zile edition nafanya, kuna wengine wanakuja wanaenda wanaokoka, Na yeye unakutana alikujaga mu edition ya pili hivi, na yeye namuinvitia kuja aimbe. Unakutana alikuja kuangalia warafiki yake walidansi mu edition ya tatu hivi, na yeye ya tano atakuja na yeye anakuja kuperform na anafaa message kupitia dance. Yeah.
Yani mnapana ni uhakika kama kabisa kupitia madance kama haya watu wanaweza kuokoka na wanaelewa kabisa hata kwa Mungu mtu anaweza kaitumikia kupitia kwa madance.
Ndio, ni kama vile unata Daudi alimchezea Mungu na Mungu akafurahi. Sasa watu wengi wanajua danse liga ni wiki ama danse mwishengero wapi? Me danse ni kitu sana. Juu jene tuliona zamani ku evangelisation ya zamani, wajene wengi walikuwa wanakuja juu wanajua kumkanisa ukiingia ni mashati, mahubiri, manini vinaishi. Me saa hii wengi wanakuja wanasema patakuwa group kama vile anasikia patakuwa No Jesus No Life, patakuwa God's Glory, patakuwa Force 2. Juu deja ni groupe zinamgusa. Juu pana ma sometime tunachanga na ma team za ma high school. Tunatumika na ma high school kama vile Internationale, King School, SOS. Sasa wale wanafunzi nao wakisikia oh kanaka za kutamba school iwacho. So na watu wanafuna kutana na pale. Me about focus ni evangelisation. Unakutana wengi wanafuata dance unakuja na ukokea pale pale mwile event. Sasa ndo tukaona dance ni kitu kina influence wa jeune sana.
Okay, asante sana. Hii event itapitikana wapi?
Event itapitikana pale kwa Donai Bwiza, ni ku 9 9e Avenue. Yeah.
Itakuwa ni saa ngapi na tukumbushe watu tarehe?
Yeah, kwa hiyo event itakuwa ni 15h. Yeah, 15h, saa 9 za mchana. Yeah.
Watu naendelea nani kusema kwa watu ambayo hawajawahi kabisa kusikia, especially wa pastors, wanani, watu gani washakuwa nani wanawasaidia, wanawasupport, wanasema kabisa hiki ni kitu kizuri.
Ya, mie hiyo ni nashukuru sana kwa hiyo swali, sababu kuna watu wanatusaidia mu hii event, kuna baba zetu wa pasta, na ningeshukuru sana Pastor Jeff, Pastor Jeff, pastor wangu wa CLM. Pastor Jeff ni mtu anatusapoti sana mu hii kazi, anatusapoti kila kitu chote, ma sometimes anakuwa anatuenda mbele ikiwa kuma kutushauria, ikiwa mambo mengi sana anatusaidia, na nashukuru kwenye washatusaidia Pastor Jedone Wazis ashatusapoti sana juu ya hii kazi, Pastor Olivier Derin, hao ni watumishi wa Mungu wenyewe wanajua hii kazi ya Mungu kwenye ilitokea, na ni watu wanatusapoti sana ajili ya hii kazi. Ndio
Watu wote ambayo wenye watadance ni watu wameokoka au kusikia kwa juu nimesikia nani kuna makundi atatoka kwa high school ni hivyo. Sasa ni watu ambao watu wanaokoka yani,
Ndio, wote wanaokoka, yani wote wameshampokea Mungu.
lakini wenye watakuja ya sio kusema eti washaokoka au ni kila mtu yani ako invited.
Yeah, kila mtu anakuja na roho yake pale. Yeah.
Kuingia itakuwa aje? Itakuwa rahisi? Itakuwa aje?
kuingia tunasema Jésus a tout payé, yaani ndio maana Yesu amelipa yote. Ni free kuingia, kila mtu atajisikia ni uhuru kuingia, sababu sisi hatufai kitu ajili tuingize, bali tunafaa kitu ajili tusovea meza watu. Kuingia ni bure, vraiment ni bure. Na nisisahau tena dress code ya hiyo siku ni all black. Ni all black, ni saa 9 na bali watu
Kwa nini black na ni sikukuu Noel Christmas? Ingekuwa basi at least white.
ya hiyo black tumeitia ajili ya nini? Event nyingi tumeshatumikisha hizo color. So na Christmas ni color tatu, pana black, pana na rouge, pana na white. Sasa hizo color tatu sisi tumefika tunapendelea kutumikisha hiyo black. Mwaka jana tumetumikisha white, mwaka juzi tumetumikisha rouge, mwaka kesho yake tunaweza tukachange tunasema basi ni sadolin. Ya ndio maana tumetumikisha black, ni color yenye imefurahisha tu tuichague ikuwe pale mu Christmas dance dress code. Yeah.
Okay, asante sana. Kitu gani unaweza ukawaambia nani wasichana wengine kwa juma hizi masiku kuna ma event mengi kabisa mengi, na kuna zenye hazifai, acha niseme hivyo, lakini kitu gani unaweza ukasema au kitu gani unawaza kama hii event italeta?
Yeah, kwa hiyo naweza ambia watu kama mimi, wajene kama mimi. Yeah, njoni tumchezee Mungu. Yaani kwa Mungu pako vyote. Unaweza kuwa kwa muomba Mungu akutendee hichi. Na kutana vile vyenye uko ndani, ina block vyote vile uko ndani. Yeah, ndio maana naweza sema wajene wote tumsogelee Mungu. Yeah.
Kuna kitu ambacho kinakuwa kinani, hata na mimi niseme hivyo, kinani déranger, hata niseme hivyo. Kuna madance yani ya kidunia, lakini anatumikishwa kuchezea Mungu au hiyo sasa naweza inakuwa inasumbua watu wengi. Sasa hiyo mnasemaje?
Ya dansi za kidunia zinasumbua sana kuchezea, yani unaona wale wa kidunia, sisi wote hapa kwenye tuko tumetoka mkidunia. So wale wa dansi wa kidunia wale tu ni kuwaombea na ku just kuwa karibu yao. Sisi ndo tuko light, tuko pa light fo tuangae. Tukikuwa light tunaangaa, kila mtu atasema wow, gospel na yani kila mtu atapenda gospel. Na kama zamani gospel haikuwa dance, imekuwa ni profile tu. Mais saa hii tumeshaona pana matimu mingi sana za dance na wengi wanakimbilia gospel. Inaonekana sasa dance za profile ziko zinaenda zinakuwa down, zinakuwa down. Ukienda mu gospel utakutana dance of competition, utakutana pana ma events, hakuna kitu utakosa. Ndio maana utasema ah, acha tu na mimi niende nitumikie Mungu kupitia hii talent yangu, sababu nina masupport stand support na nitaendelea mbele.
Okay, asante sana. Na wewe nilisikia mbele ukuwa unatumikia Mungu kupitia kwa hizi lakini umebadilika nyuma ya kusikia haya mambo. Unaona kama kuna tofauti au kuna kitu kabisa ambacho ulikuwa umepoteza wakati ukuwa unatumikia Mungu kupitia haya?
Ya, kuna kitu kenye nimekuwa sina kabisa. Yaani kwa hivi gisi niko naona kama niko tofauti na wale wako mja kidunia. Yaani nimechange kabisa.
Hiyo ni témoignage na testimony kabisa kubwa.
Ya, kabisa. Yaani hivi na home ukienda ta home atakwambia Justin sio yule wa zamani tena. Ya. Yaani nimebadilika kabisa.
Ya, vizuri sana. Mnasikia kama pinaweza pikaja watu wengi na wanabadilika kupitia kwa hizi nani, sio kusema sasa ni vitu ambavyo ni vya dunia. Ya, sasa kitu gani unaweza kawaambia watu wengine kuhusu hiyo event na wakuje kabisa wanajitayarisha kivipi? Yaani wanafungua roho.
Event kweli, kusema kweli, event ipo. Event ipo na tumewaandalia vitu vizuri sana. Event sasa ni watu tu kujiandaa juu na wakuje mapema. Ajili nikizani gisi watu hii event ni event na kuja plus de 2500 jeunes. Ya. Sasa wewe ukikuja nyuma utakutana place ya ukupata na umeishia nje. Ajili place tumepata inaingia watu kama hivyo 800, 900 hivyo. Sio fasi panaweza ingia hata watu 1000. Ndio maana ningeambia kila mtu wote ajiandae hiyo siku afike mapema. Kama tumesema ni saa 9, sisi tunaweza sema saa 9 ndo tunaanza program. Yaani anaweza fika pale saa 8:30 ajili apate place ya kuingia. Akikuja saa 9 saa 10 na hivyo atakutana vitu vimeharibika, atakosa place.
Yeah. Inasikilizika kama ushajipanga na ni mapema sana. Haitakuwa kama vile vingine unasikia event inaanza saa 2 nyuma nani kutokana na yenye ulikuwa umesema nani mbele.
Ya, usijali kabisa. Kwa hiyo saa tutakuwa tuko ready kabisa mu vyote. Ya.
Kupitia kwa hiyo nani ni don, naweza nikasema ni don na kizuri, ume nani umeelewa fasi na penye unaweza kumtumikia Mungu.
Ndio. Ya, asante na mwe pia kwa kuja mahali hapa kutusapoti na nyie. Asante.
Okay. Asante sana na mwe watazamaji, tulichanga malugha, acha turudie kwetu. Mwakoze cyane kubana natwe yari ikiganiro Shalom. Tubibutse zoba ari le 29 15h kuri Adonai, ni Adonai tu.
Adonai Church Bwiza 9e Avenue. Ya place ni 3e, juste fin ya 3e kuri 9 hajya nyene ya Adonai Bwiza.
Kingine sasa pina alikuwa nani wa jeune tu au na watu wakubwa wanaweza wekaje?
Ya, na watu wakubwa wanaweza wakakuja juu patakuwa kwa watumishi wa Mungu mbalimbali na wazazi wetu na wazazi wa wale wataperform pale watakuwa wako. Tunawakaribisha wote.
Okay, asante sana, mwakoze namwe banywanyi wa Black TV mwari kumwe natwe ya kiganiro Shalom. Nkuko mwavyumvise, murashobora kugira partage mukasigana ama comment ku kiganiro, turangiza n'umwaka neza. Mbaye ndabashimira kubana natwe, yari Yvonne kuri micro. Merci.